Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo bwana, tunataka kuja kuongelea life at the top. Nimeongea Kiingereza hiyo Rebecca? Basi tunasema life at the top, yani ile maisha kwenye hizi level level ambazo unaanza kuona ambazo tunaweza tukasema sana kuanzia 45 kwenda juu.
Ehe.
Okay? Japokuwa zamani lakini ulikuwa unaanzia 40. Eh? Lakini 40 bado mimi nilikuwa naona bado sio top sana. Basi tuseme life at the top. Hebu kwa wale ambao wako kwenye level 5 na kuendelea, njooni hapa tuongee. Na njooni mweke komenti zenu hapa tuone nyie mna experience nini wenzetu.
Na wale wadogo si wanajifunza, wale ambao wako huku si watakuja tu huku ni huku.
Ehe. Yaani nakwambia sasa, mimi nakwambia kwanza namshukuru Mungu sana.
Mm.
Unajua kuna vitu ambavyo ukishapitia duniani ukija kufika hizi level 5 unasema hey, yeah. Na kweli tuna tendency ya kushukuru, hey, happy birthday to me, eh. Lakini tunashindwa mara nyingine kushukuru kusema kweli Mungu ametusaidia Rebecca, tumekaa, tumekua, tumeona vitu ambavyo we never expected. Kwa mfano mimi naweza nikakusemea wiki moja tu kwamba mimi namshukuru Mungu kwa wewe kuweza kumuona mjukuu, yaani wewe ni bibi kijana, japo ndo level tumeshaanza kwenda za huko, lakini at least kuna vitu vingi vya kuwa grateful, eh? Kingine
Just ukiangalia kwamba kuna wengi ambao tumezaliwa nao hawapo na wewe upo, unaona?
acha tu.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, sio kwamba ni eti yani tusiwe entitled kuona kwamba tulikuwa tunastahili kuwepo.
Yeah, kufika kwenye hii level, it's true. Kwa kweli ni kumshukuru Mungu, na wako wengine ambao najua wao Mungu amewapendelea zaidi, wako kwenye malevel huko ambayo ni malevel level level mpaka huko 80 90 manini.
Mm. Haya,
Sasa tuongelee huko manini.
eti manini manicheke
Nakwambia yule mtoto ananiharibu, nitaanza kuacha kumwatch, kumfuatilia.
manini.
Umeona? Lakini hii bwana level yetu hii nayo ina mambo. Sijui kama na wewe Rebecca inakukuta. Kuna kitu nilikuwa najiuliza nikawa nasema mbona kuna kipindi kweli nilikuwa namsikia mama kila kitu, hebu wewe, hebu niletee, niletee, anatafuta kitu cha kutaja.
Hey, au anakuita huko, umetoka huko, ulikuwa na kitu chako cha maana unaitwa, alafu anasema shasahau, alafu
Hivi nimekuitia nini? Na
anakulaumu wewe kwa kuchelewa ku
nimekuita na umechukua muda kuja mpaka sasa nimesahau. Ona sasa nimesahau. Unajua nilikuwa sielewi. Na ndo maana yeye mama yetu sisi alikuwa na mjanja wake. Alikuwa anasema hivi, hebu wewe, naona majina alikuwa pia anakimbia kwa sababu sasa alikuwa na watoto wengi. Kwa hiyo alikuwa unaweza ukasikia anawaita, anaanza Fre Fre J Jim Jo, hapo anataka amuite nani? Majina yote yanakuja. Kwa hiyo haiti. Unasikia hebu wewe, hebu niletee maji. Mtajipanga huko huko nyewe wenyewe. Unaenda, unaenda wewe, unaenda, utaenda.
Wamama wa zamani nawapenda walikuwa wababe bwana. Ubabe wa
Wale walikuwa wanajua level yao. Sijui kama ndio watoto wa siku hizi ndio wametugeukia au ndio maisha yamewafanya wajue rights zao kuliko kupita kiasi, au sisi ndio tulikuwa tunaonewa.
sasa mimi
Which one?
watoto wangu wao nikianza ke, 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 ke. Mama, if you don't know
Wanakwambia kama decide who are you calling.
au wanakauka wanakwambia you have not made your decision.
Lakini nilichogundua sasa Rebecca, kumbe ni level 5 bwana.
Ni leo bwana.
Umeshaona hata sisi ambavyo siku hizi tunaongea, tunavyoweza kuhangaishana kwenye kitu, kukumbushana kitu.
Ni kitendawili, tunaongea vitendawili. Joy, hivi unakumbuka siku ile ile siku tulienda wapi?
Yeah.
Bwana pale
Siku hiyo bwana, hiyo ndio siku ilikuwa, unakumbuka tumefika hivi, tukatoka tukaenda kule. Ehe.
tukakutana na nani yule nani
Yaani story haiishi. Haiishi na wala haieleweki. Ni tulienda pale, pale wapi? Tukakutana na nani akafanya nini? Hamna anayekumbuka. Yule ndio alifanya nani? Ngoja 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 nikukumbushe. Nani alifanya nini? Jamani, sio kujifanya. Kwa hiyo kumbe nataka kusema hivi, nyie ambao sasa mko bado kwenye level ya kawaida ambazo bado ni level za chini, jaribuni kuwa understand watu na kuwasaidia wazee, Hatujakubali kwamba tumekuwa wazee, lakini tuko kwenye level kubwa kubwa, hizi level nzuri.
Nyie mnataka hivi.
Lakini hizi level bwana, unaweza ukajikuta mtu umeshika simu alafu unaendelea kutafuta simu iko mkononi,
I'm telling you. Unaongea na
Yaani hiyo ni worse, mpaka naona aibu hata kusimulia, kwa sababu najua atakayesikiliza hii nini akikumbuka tu atanishtua kwamba siku nilikushtua. Lakini nilikuwa naongea na rafiki yangu mdogo wangu mmoja, kwa vile akili inakuwa, yani tunapokuwa watu wazima tunaanza kuact kama robot. Yani unakuta kama najua nataka begi ili nitoke, unataka begi ili utoke, begi alafu funguo, nini travel card, au kama ni ufunguo wa gari. Haya sasa ukishavipata hivyo, nini kingine? Simu, si ndio? Lazima utoke na hivyo vitu vimekamilika. Sasa mimi nilikuwa natoka hapo, napigiwa simu sasa, tumeongea tumeongea, si nimeanza kupanga vitu vyangu na naongea na mtu na namwambia natoka, naenda kuna sehemu si naenda shopping. Sasa kwa natoka saa ngapi? Ah, natoka sasa hivi, lakini natafuta simu. Rebeka, unatafuta simu eh? Kwa kunisaidia ndio, kwani una simu mbili? Si tunaongea ndio, ayayaya, kumbe simu nimeiweka sikioni.
ndio unaongea naye.
That is serious. Lakini mtu unaweza ukakaa ukaanza kuomba nini nini, kumbe ni age. Lakini sasa hiyo inanifanya hivi, jamani, kama unajifikiria umeshafika kwenye hizi level, Mungu alivyotuumba ametumba tofauti. Wako wengine wakifika tu kwenye hii level ambayo inaanza kukaribiana na hii level 5 kwenye 4, nao wanaanza kuongea, system inaanza nao kusoma mara Kichina, mara Kiingereza, mara Kiswahili. Kwa hiyo ni kujiangalia wewe, Mungu amekuset kwenye early time gani. Lakini ninachoamini bado tunaweza tukamwomba Mungu, Bwana akarekebishe hii vitu, unaona?
I'm telling you. Kwa sababu ukisoma Biblia unaambiwa Moses amefika miaka 120 alikuwa vile vile, nguvu zake hazijapungua, akili yake haijapungua. Kwani sisi vipungue bwana? Ni basi tu ni serious na
Umeona eh? Mimi nafikiri ni kumwomba tu Mungu, kumwambia Mungu tunaomba uzee mwema na tunaomba hii transition hapa tunapopita, maana na sasa na sisi ndio tunakuwa kama wale ambao unajua transition nasemaga ni watoto wakitoka kwenda kwenye adulthood, eh?
eh, yeah. Na,
Lakini nafikiri na sisi tukifika kwenye hii level tuliotoka tunafanya kama ni transition nyingine hiyo. Naona ndio unakuta jamani, unasahau. At the same time Rebecca, ujaona level za watu wa kama age yetu ndio nyingi watu wanaachana. Kwa nini? Pale
Yani mood swings, panakuwa na mood swings, pana emotion.
yes. Sasa
Yangu moja ilikuwa ananiambia, anasema yani hata kazini tu anaweza akajistukia analia kilio shwe, anaulizwa unalia nini, haelewi yeye mwenyewe hajui analia nini, lakini sasa hivi imepungua, lakini hiyo ni kweli kwamba tunaweza tukamwomba Mungu akani.
yeah.
Joy, unakumbuka siku ile nilikwambia nimesahau begi kazini, unakumbuka?
Yeah.
Kumbe begi ilikuwa kwenye gari, nililiweka nilipofika kwenye gari, sababu na mabegi mawili, moja nimeliweka hapa, moja nimeliweka nyuma ya gari.
Na ukageuza kwa unageuza kurudi.
Nilikuwa nimesema hivi inabidi nimpigie unakumbuka nilikwambia inabidi nimpigie yule kaka aniwekee tu aweke ili mtu mwingine akalifiche kwenye drawer kwa sababu huwa analitundika tu kwenye kiti changu.
Akuwekee sijui.
Bahati nzuri nilikuwa sijatuma message, maki ingekuwa sasa muoneni huyu kaanza
Na nikasema basi angeanza kukuita angekuita na majina mengine. Lakini kwa kusema ukweli, on a serious note, ya hiki kipindi cha age zetu ni kipindi ambacho ndo marafiki na marafiki wengi wanakosana. Why?
Kabisa.
Kwa sababu kila mmoja anashindwa kumwelewa mwenzake kwamba mwenzangu, level ya mwenzangu inaweza ikawa imeshamfikisha sehemu ambako anakuwa na mood swing, kila saa amekasirika, kitu kidogo kinamuirritate. Watoto hawa tunawapa pressure, eh? Kwa sababu
Alafu umeshakuwa hii level Joy, ndio ile level na kusikiaga wewe saa nyingine. Ah, ngoja mi nifunge zangu mlango nikae zangu chumbani.
yeah,
Yaani kuna wakati unataka uwe
kwa sababu kuna kipindi nakuwa naona kila anachofanya mtoto wangu kama ananiirritate. Sasa nawaza nikiongea hapa tutafikishana kwingine, hebu ngoja tu mimi nimkimbie, ngoja mimi nimpishe nisione. Unaona? Kwa hiyo kwa vile namshukuru Mungu kwamba mimi na notice, kwa hata nikifika chumbani naweza nikamwomba Mungu, ambaye Mungu nisaidie. Sasa hapa kimenikasirisha nini? Unaona? Na mara nyingine mtu mwingine anaweza akakupigia simu, kila anachoongea unaona anakuchosha tu. Kwa hiyo baadaye nilikuwa niko unajua kuna kipindi maskini nilikuwa naongea na mama mmoja, anapendaga yule, unamjua yule mama mtu mzima anapendaga kunipigia pigia.
Sasa kuna kipindi mi siko kwenye hata mudi wa kunini, unakuta kuna kipindi tu umechoka, unajua.
Unataka tu kwa yako.
Nakumbuka siku ile na umeniuzi, mi nimekupigia, si nataka nikupe story gani, eti unaniambia yani nilivyochoka sitaki hata kungoja nilale kwanza. Yaani mimi ndio nimekupigia, hukunipa hata muda wa kusema je, umenipigia kwa nini? Eti tukakata
Kakiba
ya, lakini
meziba
kwa sasa hivi kwa vile naanza mi kusema kama mimi niko hivi na feel hivi, basi na huyu anaweza kuwa on the same level. Ushaonaga zile siku ambazo tunaanzaga kuwakiana zile, hamna wewe ndio lini, haya wewe ndio lini, haya basi basi, haya. Wakumbuka siku ile, basi tuombe bwana, na kitu nafanya nipigie kama dakika, sitaki tuombe sasa, basi tuache. Unakumbuka?
umekata. Hesabu, mimi nahesabu. Endelea. Jisemee.
Mungu atusaidie. Ndio maana tunavyoongea hivi inaweza ikatokea kwetu, of course inatokea sisi, mimi na Rebecca na rafiki tunashushianaga hivyo, tunakatiana simu mara nyingine, tunafanya nini, lakini nawaza ikiwa kwa husband and wife, hapo sasa inabidi kila mmoja ajitahidi kwa level yake, kwa sababu
We. Hmm. Alafu aje, ndio maana kumbe umri tunatakiwa tutofautiane. Unajua mi najiangalia mwenyewe sasa hivi.
yeah,
Sasa nasema mume wangu angekuwa labda miaka 5 chini yangu, unajua asingenielewa, kwa sababu yeye ndio kijana, yani ndio he moto.
asingekuelewa, asingeelewa
Mimi sasa hivi nimepoa, yani niko shwi, yani nataka utulivu. We ndio unataka mambo yawe hivi, au uwe na mtu mko age moja. Unajua wanaume kwa sababu wenyewe wanakuwa slower than us.
slow. Mm, watumishi wa Mungu.
Eh, samani wana
Mm.
lakini sisi wanawake siku zote tuko ahead miaka 10 mbele yenu. Kwa hiyo mi naonaga kweli jamani, mtu ambaye mnaelewana vizuri ni yule mtu angalau yuko miaka 5 kuendelea hapo, isizidi sana, lakini angalau naye ameanza kutulia. Maanake hivi hivi moto na moto,
Yaani mi Rebeka, hiyo sasa hivi hata siikubali. Yaani mimi sasa hivi nasema ngoja nikwambie, mimi nakwambia hivi, siikubali kwa sababu gani?
moto na moto. Mi nasema
Unaweza ukakuta wewe umeolewa kama hivyo, labda wewe umeolewa umepitwa sana na mumeo, eh? It's okay. Kuna kipindi ambacho mliojiona mko sawa, lakini vitu vinabadilika. Mimi ambacho nataka kusema ni kwamba haya maisha yetu yote bwana, tunahitaji Mungu tu. Yaani hizi vitu vya kawaida vya principle hizi za kusema maybe hii itasaidia, hii itasaidia, hii hamna kitu, kwa sababu inaweza ikasaidia kwa asilimia ndogo mno.
of course tunahitaji Mungu. Mm.
Yaani mimi ambacho nasema sasa hivi, kila mmoja kwa wakati wake aisee, ni kumwomba Mungu, hata kama unajua usali au hujui kusali kwenye hiyo area, kama inakupelekesha muombe Mungu. Aidha mwanaume mwombee mke wako, hormones zikae sawasawa, muwe na amani, kwa sababu ipo time ya mwanaume ambako anakuwaga mkorofi. Unajua mwalimu alitufundisha sisi akasema hata wanaume nao wana go through menopause, lakini yenyewe haiitwi menopause, inaitwa something. Nikwambia
Penopause nadhani na P kama sikosei.
hivi inaitwaje? Kuna jina lake, I forgot now. Lakini unakutaga, ulishaonaga kuna kipindi wanaume wanakuwa wakali tu ndani ya nyumba mpaka watoto wakisikia baba yule wanakimbia.
Wazungu you are grumpy.
Kila saa mwanaume yuko tu haridhiki na chochote.
Grumpy, grumpy, my father grumpy.
Ehe, hata ukiona na sura zao wenyewe ndio zinaendaga kabisa kutaka kutisha watu. Why? Lakini kumbe ni time. Nafikiri kwenye uumbaji hatujui hizo ni sayansi zingine ambazo madaktari au wanasayansi wanaweza kusema waongo nyie, lakini sio. Kuna time tu ambapo unakutaga mtu anakuwa anaishi tofauti. Ndio maana tunatakiwa tuelewane, na sasa huwezi kumwelewa mtu akiwa tu mkorofi. Ushaonaga ile nani, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema hivi, I hate my partner all the time is like he's looking for fight. Unaona eh? Kitu kidogo anasema anaweza yeye mwenyewe akaja akakuuliza kitu cha kawaida kabisa, ukimjibu anachukua jibu lile lile, lazima mgombane. Sasa mwisho akaanza kumwambia hivi, akija akimuuliza, oh, what are we going tomorrow? What are we going to do tomorrow? Rafiki yangu anamwambia you say everything, kwa sababu nikisema chochote tutaanza kugombana.
Na hata hilo ikawa kosa.
Anamwambia unaona, anakwambia hivi, chochote utakachojibu was wrong.
Na usipojibu ni wrong.
Usipojibu ni kosa, ukijibu ni kosa. Lakini ndio nikiangalia nasema jamani, kuna vitu vingine ambavyo ni beyond akili ya mwanadamu. Lakini tunapofika kwenye hii level, vikija hivi vitu ndio unakuta mtu amekasirika. Unaweza ukashangaa mwanamke anaanza ugomvi ambao ulikuwa haupo, amekasirika kabisa.
Na ugomvi ni hapa ndipo ambapo watu wanafanya maamuzi kwa ajili ya emotion zao. Umegundua kwamba ni wanawake ndio wengi wanasemaga, you know what,
I'm done
let's finish this, I can't take rubbish.
anymore. Kwa sababu kwenye eji hii mwanamke ndio ana believe kwamba sasa hivi naona moja ile, mbili ile, tatu ile. Kwa sababu huko chini pia inakuwaga kama normal ile kuambiwa we will do this, okay, we will do that, okay. Lakini kuna eji ikifika ukianza kusema I think we better do this, mwanamke anauliza why? Why? Kwa sababu kuna age ambayo sasa umefika unaona kama unaona kila kitu nakielewa vizuri. Sasa unapotaka
Alafu na financially independent. Hey, ndio wame
sasa tena huo ni mziki mwingine. Hiyo tena
hapo ni mziki.
hapo anayedili na huyo mwanamke kama ni ndugu, ni dada, ni mtoto, ni mme, hapo aanze kufunga na kuomba na
Naona you know, una, yani mimi nabishana na wewe kila siku ya, kwanza ndio hivyo kama hivyo tunavyosema, we mwenyewe physically kuna vitu unavyovisikia sio vyenyewe.
True.
Kwa mfano lile jasho linapokuja, unataka na
Yaani wewe acha, mimi mwenyewe hapa sasa hivi nasema hata sijui kwa nini tumevaa hivi. Ngoja tu tafute.
unataka kuwa dirisha,
Nataka niwashe nani? Nataka niwashe feni.
unataka kuwasha feni, mwenzako anazima, alafu awe ya kusikilizi sasa, alafu yani wewe ndio you can look after yourself. Ndio maana kweli watu wanaona, you know what, let's give each other.
Yeah. Ndio maana nilikuwa najiuliza sana Rebecca, nasema kwa nini kwenye hizi eji ndio namshangaa mtu, nyie mmekaa miaka 20, miaka 30.
Mm,
Kwa nini sasa hivi ndio oh, I think I can do by myself. Eh?
yes.
I think it's better to be alone than to suffer all the time. Na kweli decision mbaya ya mwisho kwenye eji kubwa haitoki kwa mwanaume.
Yeah. Mm.
Hebu tuwe very honest.
Mm.
Nyingi kweli tunamalizaga sisi.
Alafu mi naogopaga nini kama Tanzania, nimeshaona couple of people sasa, kwa sababu hii age si ndio ya huku mwisho mwisho tena huku wanakwambia mbali kuliko tunakoenda.
Yeah, true.
Sasa una mtu ndo ka make your decision, haipiti hata mwaka miaka 2, yule babu
Sha ameondoka.
amego. Haya, wewe ulikani, yani umenielewa?
Yeah. Ndio maana watu wanaweza wakapeana uchawi, wakapeana ubaya bila sababu.
Kumbe mm, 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 mm-hmm.
Na mimi ndio maana nasema eji ikishakuwa mmeenda, mkishaanza kufika ma 45, ma 48, ma 50, ma 60 hivi unaenda wapi kwanza? Mi kwa kusema ukweli, utakaa hapo, utamaliza, itabidi tu hapo nitakukomalia hapo, tutamaliza safari, ne?
Alisemaga rafiki yangu mmoja teka, nilikuwa nafanya naye kazi, tulikuwa wawili tu kwenye ofisi yetu, yeye alikuwa mkubwa.
Ha,
Kwa hiyo ananiambia we hujafika hii age wewe hii age. Yaani mimi saa nyingine nakaaga pale nyumbani, eti mume wangu anarudi ananiambia sijui nini, ondoka. Namwambia niende wapi? Ukitaka ondoka wewe. Yaani mimi ni sasa hivi naenda wapi? Alafu ni kwetu nauze, niende wapi?
unaenda wapi, eh? Kufanyaje?
Natafuta tena
Kwenu wapi? Kwenu wapi? Na sasa uambie uende kwenu, ndo kute hata baba na mama washaondoka. Unaenda kwenu wapi? Ah, tutaenda kwenu aisee.
wapi?
Ne?
Yaani wewe ndio ambaye labda kama una kwenu
Nakwambia hivi wewe tutakwenda kwenu au ukihama hama nchi. Maana
Yaani nacheka
kama ni nchi hii, tutatafutana. Umeona? Lakini all in all, jamani, tunatakiwa kumwomba Mungu atusaidie.
tutabanana sana sana.
Na kweli nimegundua hata hii, unakumbuka Rebeka, hata tunapokuwa tunaongea siku hizi, wewe ndio ulisema utanipigia. Amna bwana Joy, tumeongea, umeniambia unashangaa jamani, si tuliongea hivi, kumbe tunakuwa tumeacha kufanya kitu kingine cha maana.
Nimeamka asubuhi kwanza, sasa ndio nikumbushe saa hizi. Nimesema kumbuka, nimekwambia kesho unikumbushe na wewe ni kitu gani nilikwambia unikumbushe leo? Ushasahau.
Ah, na hujafanya.
Umeona
Lakini nilikwambia ufanye jana ile ile, kwa nini jana ukufanya?
jana, unaona hata sasa hivi sikumbuki ni nini, lakini Nimeamka asubuhi nimesema nakifanya, nimepigiwa simu, natakiwa nipeleke gari for service, sikumbuki tarehe.
Unaona?
Kwa hiyo nimeamka asubuhi nikasema, "Ah, hivi ni leo? Ah, lakini leo sikukuu." Yaani nimemshukuru Mungu leo sikukuu, kwa sababu niliwaambia nitapeleka Jumatatu au Ijumaa. Kwa hiyo nadhani ni Ijumaa ijayo au Jumatatu ijayo, inabidi ni find out niwapigie. Ya, inabidi
Umeona? Ya, na mimi mwenyewe nilikuwa nimesahau. Yaani sasa hivi unavyoongea ndo nakumbuka uliniambia nikukumbushe leo.
nikwambia, naomba nikumbushe kesho.
Basi kwa hiyo ukimaliza tu tukitoka tu hapa studio, you have to do it. Umeona? Kwa sababu jamani, ndio hii tubebeane mizigo, tusaidiane.
Mm,
Ukiona kama we ni mwanaume, ukaona mtu amekuja yuko hot, mara nyingine usikasirike. Mwambie tu kwamba aisee, jaribu kuangalia whether ni hormones hizo au ni nini zinakupeleka spidi, nenda kakae sehemu ujifikirie kabla ndio urudi uongee.
mm,
Utamsaidia mtu kushtuka kurudi back kwenye nini, kwenye nomo, eh? Kwa sababu na tatizo sasa. Lakini mara nyingine ndo ukishakuwa na hasira, ujue umekasirika kwa nini, uka calm down, ukishatulia ndio unasema kwani nimekasirika pale sana, umeona? Lakini sasa mi nasema ukimwomba Mungu anakusaidia. Mimi siku hizi ndio sikasiriki sana siku hizi, yani siku hizi nikikasirika tu kitu kinaniambia sasa, kwa nini umekasirika? Alafu naanza kusema ngoja tu ni ignore. Umeona? Kila kitu kina time, lakini pamoja na yote bado tunaendelea kumwomba Mungu atupe umri mkubwa, bado tunaendelea kumwomba Mungu atulinde.
mm.
Lakini tunapoomba maisha marefu, kumbuka pia kumwomba Mungu atupe maisha marefu yenye furaha na yasiyo na hizi confusion, kisa menopause.
Na confusion kabisa. Mm, mm.
Na kuna usahaulifu ambao unakuta, yani mi kuna siku nimesahau mpaka kwenda kufuata hela. Rebecca, it's not normal.
Zawadi gani siipendi? Zawadi ya vocha.
Ya vocha mpaka ita expire.
Mm. Mtu asahau kwenda kuziclaim.
I'm telling you, mimi vocha nimeshapoteza mbili tena, sijui kwa nini vocha nyingi wanaweka zinaisha Disemba.
Mm. Yeah, na, yani nasahau siku hiyo nimekaa nikasema Mungu wangu sijawahi kuzitumia sijui
Yeah. Hata mimi sitaki tena, mi mzungu yoyote mtu anayetaka kunipa sijui ni birthday present sijui nini, usinipe vocha please.
nipe
Sitaki kabisa nyie ambao ndio nilikuwa mmezoea mambo ya kizungu. Msipo nini niwekeni tu hela kwenye account is okay. That one I'm fine with it.
cash.
Cash tu inatosha, au cash au weka kwenye account. That's okay. Kwa hiyo jamani, hebu Mungu atusaidie.
Mm.
Na as we speak, mimi naombea level 5 wote ambao mmefika level 5, whether a man or a woman, na kuombeeni Mungu atusaidie, akili zetu ziendelee kufunction kwenye nomo. Shetani asitumie, asipate nafasi ya kutuletea kasheshe kisa menopause, kisa nimesahau, kisa nimechoka, kisa nini. Unajua ndivyo vitu vinavyotusumbua. Na magonjwa asipate nafasi katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Kabisa. Mm.
Amen.
Mm. Amen. Basi wapendwa, tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike and comment. Na huu ujumbe ingawaje tumewagusa wanawake, lakini wanaume na nyinyi ndio msikilize wanawake wanayoyapitia, appreciate them mambo wanayoyapitia, na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.